Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kama ulikuwa umesahau ni kwamba Kajala ndiye aliyetengenezewa ile hit song ya Single Again, na ukitizama kwa makini kabisa ni kwamba mapenzi kati ya Kajala pamoja na Harmonize yalikuwa yanapamba moto sana, na kama unakumbuka way back Harmonize alikuwa akimpa exposure kubwa sana Kajala, alimtambulisha kwa Watanzania kwa mara nyingine tena pengine, lakini pia wengi wanasema kwamba uwepo wa Kajala kwenye maisha ya Harmonize ulichangia kwa kiasi kikubwa mafanikio ya Harmonize. Hata Harmonize unayemwona sasa hivi nyuma alikuwepo Kajala. Sasa kitu kilichotokea sasa hivi ni kwamba mitandao inaonekana kuamka tena kulizungumzia suala la Harmonize na Kajala kivingine, ambapo tunaelezwa kwamba Harmonize ameshindwa kujizuia, ameona ampigie simu Kajala akiwa sehemu hivi, na inaonyesha kabisa kwamba wawili hao wameshibana na hakuna kilicho nyuma ya pazia. Ni kwamba sasa hivi ni jambo tu linalosubiriwa kwamba ni nani aanze kumposti mwenzake, kwa sababu tunaona yaliyotokea nyuma ilikuwa ni aibu kubwa, na hata kuposti ilikuwa ni changamoto kwa sababu kuna jambo ambalo Harmonize alilifanya, inaonekana alimkosea sana Kajala kumtaka kimahusiano mtoto wake, nazungumzia Paula. Sasa hivi Paula yupo na Marioo na wamebahatika kupata mtoto. Sasa kutokana na hii video ikimuonyesha Harmonize akimpigia simu Kajala, inawezekana kabisa kuna jambo ambalo liko nyuma ya pazia. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wameweza kuwapa baraka na pia wanatamani kuona wakirudiana. Je, wewe unakubali penzi hili lirudi kama zamani? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.